Na wimbo mpya wa Harmonize umetoka leo, video ikiwa imetoka muda mfupi uliopita. Ninaye manager wa moja kati ya saluni kubwa hapa Kigamboni, VIP Barber Shop. Kwa upande wake yeye anaizungumziaje wimbo huu, kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi anamzungumziaje Harmonize pale ambapo huwa anatoaga kazi zake. Bro, inakuwaje?
Eh bana, vipi bro?
Bomba kama kawaida.
Eh bana sana, niambie.
Fresh. Naona leo ni siku nyingine tena nimekufuata kwa jambo jingine ambalo linamhusu wa sasa msanii ambaye wewe unamkubali sana.
Kama kawaida, si unajua Konde Gang.
Yeah.
Tumetoka Mtwara ilikuja mjini kutafuta maisha.
Yeah. Bwana Konde Boy, Konde Mjeshi ameachia Attitude featuring Awilo Longomba na H Baba video. Unaizungumziaje video?
Eh bana, kwanza labda tu nikwambie ukweli. Dogo mara nyingi haribu. Na kila siku huwaga najaribu kuwaambia. Dogo haribu. Na dogo toka alivyotoka kule kwa wajomba upande wa pili alijipanga. Unajua kujipanga? Yaani alijipanga kisawasawa kwamba nikitoka hapa natakiwa nikafanya nini. Sio nikitoka hapa niende nikawe chini, hapana. Nikitoka hapa naenda kufanya nini? Ili wale mafansi wangu na wale wengine ambao walikuwa wananiona kipindi niko Wasafi, je, nitaweza kufanya vitu tofauti kama niko Wasafi? Na mwenyewe unaona kama mwandishi wa habari, kila kukicha habari ya mjini nani? Eh? Kila wakijaribu kuizima hii brand, kila wakijaribu kuizima hii Konde Gang, nikwambie kitu bro, Mungu akishaamua kupitisha, kashapitisha. Uende kwa mganga, uvunje mayai, utukane kama hivyo, na tupia tupia picha za ajabu ajabu kwenye mitandao, haina maana, si ndio bana? Issue ni game, fanya mziki tufanye mziki. Wewe si unaweza? Basi na mimi naweza. Tukutane uwanjani. Sasa ikionekana mara sijui amemtukana huyu, huyu sijui kamtukana huyu, huyu amemtupia picha za huyu, huyu picha za huyu, sijui mnamchukua huyu mnamtumia kwa faida zenu wenyewe. Mwisho wa siku tunaona ndani matatizo ambayo yametokea dada yetu na mtoto wake. Yaani ni mambo ambayo najua kwamba ni watu fulani hivi ambao waliyatengeneza ili kumchafua dogo. Dogo hawezi kumchafua kwa staili hii. Tuchafuane kwenye mziki. Unajua kuchafuana kwenye mziki? Imba hichi na imba hichi. Fanya hiki, nifanye hiki. Sawa bwana. Alafu mziki bro sio matusi. Unaelewa sijui? Haina maana kuimba matusi. Alafu unayemuimba sasa. Yaani unayemuimba sasa wala hawawazi. Unaelewa sijui? Ndio kwanza anafanya mambo yake.
Konde.
Harmonize, mimi namjua Harmonize aka Konde Boy. Mjeshi. Yaani fanyeni yote unayofanya. Dogo wala hawazi. Yaani ndio kwanza anafanya mambo yake mengine. Kwa sababu huko nyuma kuna kule wanasheria. Sasa wanafanya shughuli zao. Sasa kwa nini ateseke dogo? Yeye anachokiangalia ni kufanya kazi. Kama ingekuwa wamemtoa kwenye mata au wamemtoa kwenye njia zake, ilibidi naye kakao kwenye mitandao anaanza kulopoka, anaongea hiki, anaongea hiki, anaongea hiki. Ila dogo yuko haongei chochote. Mziki, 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 mziki. Wewe unafikiri kama hivi kucheza, kuimba vizuri duniani ukirudi nyuma, waanzilishi unawajua? Eh? Tukirudi nyuma yani. Kwa sababu sisi haya yote tunayafuata tunakopi. Sio mziki tu, hadi maisha. Au sio bana? Tunakopi kutoka kwa wenzetu ambao wameendelea. Sio mziki, sio maisha, hadi serikali yetu, hadi nchi inavyotengenezwa, lazima tuangalie miundombinu wenzetu wameitengeneza vipi. By the way, na sisi tuunge au tujaribu na kipato chetu tulichokuwa nacho, na sisi tujaribu kufanya vile kama wao walivyofanya. Haifanani, lakini tutafanya kama walivyofanya wao, ili akitoka kule akija hapa sio kuna tofauti mkubwa. Sasa kaiga nini sasa? Wahindi kama Wahindi ndio ambao tunawajua watu wa kwanza kabisa. Mimi kama mimi nawajua Wahindi watu wa kwanza kabisa kwenye media, kwenye video, kwenye quality, kwenye kila kitu, kwenye movie. Wale jamaa ukiangalia wanavyocheza toka kitambo, ndio hii Bongo Flava, ndio hip hop za Marekani, ndio dance za Marekani, laga za Marekani, R&B za Marekani. Yaani iko hivyo, hamna tofauti. Sasa ukiniambia Harmonize kamcopy Diamond, who's Diamond? Diamond ni nani? And Diamond ni nani? Kwani usema amemcopy Alikiba? Au sio bana? Who's Diamond? Diamond ni nani? Anafananishwa na Diamond kwa sababu ndo nafasi yake sasa hivi na ndo daraja lake. Au hujui mjombali?
Kwa Harmonize sasa hivi ndo daraja lake ya Diamond.
Mimi nashangaa Diamond sio nafasi ya Diamond hanayo Harmonize.
Au nafasi ya Diamond anayo Harmonize.
Kila mmoja anaimba mziki wake. Nisitaki kuongea unafiki. Harmonize anaimba mziki wake, Diamond kama Diamond anaimba mziki wake, Alikiba kama Alikiba anaimba mziki wake. Na kila mmoja na mafansi wake. Na kila mmoja ana njia zake za kupita. Lakini tuende mbele tuende nyuma. Huu muda, au sio bana? Wa Konde Gang, huu muda wa Harmonize, na ndio maana utambua na copy. Mara sijui amemfuata Kajala kipindi kile, sijui malaya, sijui amemfuata huyu. Sasa okay, yeye ameshapenda. Au sio bana? Wewe inakuuma nini? Mbona wewe hujapendwa? Au sio? Alafu mimi nashangaa kwanza Kajala sasa ashapotea huyo.
Sio wenyewe sisi watu wa korosho na mabibo, kwa sababu tuna roho mbaya ndio tukamweka kidogo kwenye korosho pale ni mwage mwage maji. Karibu tumemshusha. Una tatizo gani hapo? Huwezi kuniambia Harmonize kakopi. Sawa, kila mmoja anafanya kila ambacho yeye anaamini hiki kitakuwa kizuri. Huyo Diamond hiyo nyimbo ambayo unasema amekopi kwa nyimbo gani? Wa au ile ya nani yule, ya nani yule, nani yule, ya yule nani aliyetoka kwa huyu aliyeimba nani huyu Koffi Olomide, yule kijana wake nani yule? Fari. Au ile ipi? Kila mmoja na njia zake. Sawa, kila mmoja anapita kwenye njia zake. Ukiniambia amekopi, sijui amefanya hivi, what means? Angekopi basi angemchukua Koffi Olomide akaimba naye. Mbona akamchukua nani? Awilo Longomba. Alafu Awilo Longomba mule ndani kaja kuleta udambu udambu. Unajua udambu udambu? Yaani udambu udambu ambao Harmonize alikuwa anautafuta miaka yote.
Alikuwa anautaka.
Sana, kwa sababu kila siku tunamwona dogo mara yuko mara kidogo ameimba Kiingereza, mara ameimba sijui Kiswahili, mara ameimba ngoma ngoma fulani hivi ya meza ambazo zina trend huko, au sio bana? Mpaka sasa hivi Wanyamwezi wanasikiza ile ngoma nini, au sio bana? Kwa hiyo akaona huu ni muda gani sasa hivi? Sasa huu ni muda wa kutengeneza vitu fulani hivi vya kudance dance, au sio bana? Akamwita mjomba yule, njoo blaza, mimi mdogo wako, tunafanyaje? Nataka nipite njia hizi, njia hizi, njia hizi, njia hizi. Tunafanyaje? Yule akasema hii mbona issue ndogo hii na mdogo wangu, tukae chini. Wamepika chakula, kimekaa sawa, ngoma imepakuliwa. Ngoma tunatangaza kupakuliwa, kabla ngoma haijapakuliwa mwenyewe umeona. Masaa dakika 46 mpaka saa 9 ile ngoma YouTube una viewers zaidi ya 100,000.
Rekodi.
Dakika 46 viewers 100,000 YouTube. Sio saa, sio masaa, dakika.
Dakika. Harmonize ametoa nyimbo kama hivi ambavyo inaonekana ni video kali, lakini ndani yupo mkongwe Awilo Longomba. Unahisi Harmonize ameona nini kwa Awilo Longomba? Lakini humu ndani pia H Baba yupo. Kuna kitu gani ambacho Harmonize atakuwa amekitazama kwa wasanii hao?
Kwanza kabla ngoma hajatoa, Harmonize alishazungumza kwamba alikuwa na ndoto kubwa ya kuzungumza au ya kufanya kazi na wasanii wakubwa kama vile Awilo Longomba, ambao ni wasanii ambao toka na 99, 98, 97 wanafanya kazi vizuri na wazee wetu ukiangalia wanamsikia wanamjua. Yaani ukizungumzia Awilo hata mzee wangu sasa hivi anamjua. Bibi yangu mwenyewe anamjua, kakaangu mwenyewe anamjua. Mimi kipindi kile niko Dogo Janja 99, 98. Unaona bwana? Kwa hiyo ni ndoto ya kila mtu pale unavyo struggle, baadaye unavyokuja kupata kidogo mafansi, kipato, mazingira fulani unaoishi. Kwa hiyo kama kwenye muziki uendeleze vipi? Hamna sio kuna ndoto ya kupiga muziki na Awilo au kama vile Koffi Olomide au sio bana, au wasanii wakubwa kama nje huko nini, sijui akina Snoop Dogg, akina Kelly kama vile alivyofanya alipopata bahati Alikiba. Unaona bana, yaani kuna wasanii fulani hivi kiasi kwamba mtu unapotoka kwenye game unakuwa na uchu wa kufanya nao kazi. Unaamini kabisa nikifanya nao kazi hawa ngoma yangu itafika sehemu fulani au hatua fulani. Kama ngoma alipopiga na Bana Boy kana albamu yake. Bana ni msanii mkubwa sasa hivi. Juzi kati hapa mwezi uliopita, wiki iliyopita amechukua tuzo ya Grammy hapa. Ni msanii mkubwa ukiangalia, na ni msanii ambaye mwenye mafanikio muda mfupi tu. Au sio bana, lakini amefanya vitu ambavyo dunia inashangaa. Ana makolabo kibao, sawa bana. Anaimba nyimbo na wasanii ambao wana ubunifu wenye akili wa kumtoa yeye pale kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ni ndoto ya kila mtu, sio yeye tu. Unaona bana, hadi wasanii wengine wachanga ambao wanatoka kwenye muziki nini, wakishafika hatua fulani wanafikiria kufanya kazi na mablaza ambao wanajua kabisa nikifanya kazi na mtu fulani muziki wangu utafika sehemu fulani. Yeah.
Yeah. Kwa moto huu ambao unamuona nao Harmonize, unahisi nafasi ya mwaka huu Harmonize kuingia kwenye tuzo kubwa kama za BET Awards, MTV Base, tuzo za Grammy, anaweza kuingia kwa moto huu ambao ameanza nao?
Kila kitu kina mwanzo. So nadhani Dogo Janja toka alivyoanza kuaso mpaka sasa hivi, mpaka hatua anaopigana, mpaka hatua anaopitia, unaona kabisa anaenda wapi. Yaani unaona kabisa Dogo anaenda wapi, sio anarudi wapi. Unaona kabisa alikotoka na anakokwenda vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kutokana na upiganaji wake na jinsi gani alivyokuwa na nidhamu na adabu kwenye music, so hata ukiangalia kwenye interview nini, kwenye interview zake, so unamwona ni mtu fulani ambaye anajielewa, anajibu vitu ambavyo viko mata, so akulupuki. Unaona bana, hawezi na hana tabia ya kuzungumzia zungumzia wale watu ambao tayari wameshampita kwa namna moja au nyingine. Hana hizo swaga. By the way, yeye anashukuru na kuambia bana, tuko pamoja, tufanye kazi, muziki uendelee, maisha yanaendelea. Ila mimi naamini kabisa Dogo kwa jinsi anavyopambana, naamini kuna kitu kipo mbele yetu. Yeah, kipo.
Kipindi anatoka Wasafi, watu wengi walisema kwamba Harmonize hawezi kusurvive kwa vyovyote vile, atapotea tu. Hiyo swali hilo, msemo huo unauzungumzaje ule kwamba atapotea tu? Unaweza kuzungumziaje?
Unajua Wabongo wana kitu kimoja. Wabongo wana kitu fulani unavyokuwa na mtu, kwa mfano kama mimi nisingefika hapa bila watu, si ndio?
Mimi kama mimi nisingefika hapa bila watu. Nao watu nikikwambia fulani fulani na fulani na fulani na fulani, hauwezi kuamini. Si ndio? Lakini nilivyotoka kwa wale, kwa yule mtu au kwa wale watu, wao vile vile waliamini kwamba sitaweza kuperform na sitaweza kusurvive mpaka hapa nilipo. Lakini kama nilivyokuambia mara ya kwanza, Mwenyezi Mungu akishaamua kukupa, kakupa. Hata mtu ufanye nini, uroge, utaongea, utafanya nini, utafanya nini, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe amua bana, hey, hapa inatosha, hawepo huyu. Kwa sababu kumbuka haya mambo ya riziki. Sawa bana, kila mmoja ana riziki yake. Si ndio bana? Mungu anampa kila mmoja kwa wakati wake. Sasa wewe unapinga wewe nani? Eh? Wewe unampinga Mungu? Mungu akishaamua iko hivi, iko hivi. Au sio bana? Iko hivi, iko hivi. Iko hivi, iko hivi. Biashara imeisha. Sasa wewe ukisema leo hii uanze kuishusha brand ya Konde Gang ambaye mwenyewe anakuambia kabisa ameitengeneza kwa mamilioni. Kwa mamilioni juu ya mamilioni. Alafu utokee kidudu mtu mmoja, si ndio bana? Uje kuharibu brand yake, kitu ambacho Harmonize ameshaongea hawezi kukubali. Wale watu wenye tamaa, wale watu wenye wivu, wale watu wenye husda ya maendeleo ya mtu. Sasa dogo mmemplomo wenyewe, dogo mmemtengeza wenyewe. Sasa why leo hii dogo anatoboa unaanza kumletea figisu figisu? Eh? Sikiza bro, hata mzazi anapokuwa na familia yake, si ndio? Inafika kipindi utawasomesha watoto hadi vyuo vikuu, sawa, hadi Marekani, wapi wapi wapi. Lakini mimi ninavyojua itafika kipindi mtoto lazima afanye maisha yake. Sasa basi akuletee unga, akuletee mchele, akuletee redio, akusaidie, asikusaidie, yule ni mtoto wake na wewe ni babao. Sasa mzee ukianza kuongea kwa majirani, aniletee mchele, aniletee unga, aniletee nani, wewe ndo unajivua, sio yule. Yule unamblandi. Yaani unamzungumzia mtu ambaye ni mwanaume, anatafuta aidha na maisha yake kipindi hicho. Wewe unaanza uletewe msaada. What means? Tulia. Kama mzee utafikiriwa, uweze jua dogo anapambana, ikifika hatua sehemu fulani akwambia mzee, kaa hapa, maisha yanaendelea. Sasa wewe kama mzee unaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi huku na huku huku na huku, mziki hauko hivyo. Ndio maana leo dogo Ibra aliwaambia kama mnajiamini tufanye mziki. Sawa? Okay. Ukiachana na Ibra, Diamond juzi kati hapa akaenda kwenye familia yake.
Sauzi.
Kaenda South Africa. Kilichompeleka mimi sijui. Ila mwenyewe anavyodai kwamba ameenda kutengeneza albamu yake na mambo mengine binafsi. Atajua yeye. Sawa, ila sisi tunachokijua mji tumeshauchafua.
Mchafu.
Sawa. Sasa na wakati anaondoka, na nukuu, wakati anaondoka alizungumza kwamba vijana wake hakuwafunza vile. Si ndio? Hakuwafunza vile. Maana yake hakuwafunza kutukanana, kupelekana polisi. Na akajitolea mfano waige kama yeye na ALIKIBA. Ni mziki ambao walikuwa wanashindana kimashairi, kituzo, kiwa mashabiki, yani kila kitu yani. Unajua zile. Sasa kwa nini leo hii Diamond anakuja kukubali kwamba eti tuigeni mimi na brother ALIKIBA ambaye hatujawahi kugombana, ambaye hatujawahi kusuguana, ambaye hatujawahi kufanya chochote? Huu ni unafiki. Ni unafiki. Tayari koli imeshafika hapa, anakimbilia kwa brother sasa.
Huyo kazidiwa.
Kazidiwa juu ya kuzidiwa, si ndio maana amechanja mbuga.
Kwa hiyo kuna Sauzi amekimbia.
Sauzi maana yake kakimbia.
Kamkimbia nani? Harmonize.
Album gani umeenda kutengeneza South Africa? Eh? Album gani? Albamu ipi? Nataka kushiba nini? Unataka kukiweka nini? Ila ameshaona muda wa Dogo Janja na trend na kila kitu mjini hapa, yeye kapita huku safi. Lakini usiweze kuongea eti madogo hujawafunza hivyo. Wewe ndio mwafundisha ujinga. Kumbuka ulivyoanza unatoka mpaka sasa hivi ulivyo, mambo ulikuwa unayafanya. Usisahau ujue. Na wale watoto ulikuwa nao wataiga nini? Wataiga nini? Kwa hiyo huyu Harmonize anayemsumbua haya yote anayofanya haya, yeye mwenyewe ndo kamfundisha. RAYVANNY yote anayofanya yeye mwenyewe ndo kawafundisha. Atakuja MBOSSO, yeye mwenyewe ndo kawafundisha.
Wote watapiga watapita mule mule alipopita Harmonize wote.
Atakuja Zuchu, yeye mwenyewe ndo kawafundisha. Sasa umeona kila kitu Harmonize? Kuna mtu atakayefanya kitu bila Harmonize? Eh? Hadi Dulla Makabila. Mpuuzi mmoja ndiye anakaa anasema eti wewe sijui nini sijui nini. Baba, hii show haikuhusu. Hizi ngoma za wanaume kati ya tembo na simba. Hao wengine wanaletwa tu hawa. Kwa sababu mjomba anaogopa akishaongea, unajua ukisha mjomba akiongea anampiga teke chura yani. Sawa? Kwa hiyo ndo anawatumia hawa watu wake wa karibu kumwandama udogo. Sasa dogo ninachomfurahia mimi, wala masikio wala afanye hivi wala afanye hivi. Afunge wala afungue. Yeye ndo kwanza anafanya mambo ya. Kama ingekuwa mtu mwingine ashatoka mchezoni kwa yale mambo ambayo yametokea hapa katikati, lakini hakujali. Aliangalia kazi yake. Sawa. Kwanza aliangalia brand ni nini, muziki ni nini, mafans ni nini, maono ni nini, majungu ni nini, usnishi ni nini. Akaona kumbe kuna vitu vyote hivi sita au vitano, kimoja tu hapa.
Kuitunza brand yangu na mziki wangu upae. Biashara imeisha.
Ngoma iende mbele.
Ngoma iende mbele. Wewe mwenyewe unaona, sawa bana. Ngoma kabla, yani alisema atatoa saa 4. Lakini audio tu imechafuka hapa mjini.
Kimenuka.
Kimenuka.
Trending.
Trending. Video
Kimechafuka.
Ameiga. Ameiga nini baba, una mpya?
Wanasema ameiga mavazi.
Kwa hivyo mavazi ye ana kiwanda cha mavazi? Ana duka la mavazi? Eh? Sikiza bro. Ndio maana kuna nguo za duka. Nguo unavaa wewe, kesho utanikutana nayo mimi. Sawa? Inategemea na bei yake. Wewe unaweza kununua nguo kwenye vumbi, mimi nikanunua nguo kwenye vioo. Jinsi utakayenunua wewe, sawa bana, vunja bei 15,000. Ndio jinsi tukienda kununua Mlimani City 50,000. Jinsi hiyo hiyo. Utofauti ni nini? Vioo na mazingira. Ila kitu ni hichi kimoja. Sasa wewe kama umevaa Gucci, mimi nisivae Gucci eti kisa nimekuiga wewe. Nguo umetengenezewa wewe. Nguo katengenezewa kila msanii, kila mwanadamu, kila kiumbe. Avae kwa utashi wake apendeze. Au sio? Hata mimi leo hii nikivaa kama vile Konde Boy alivyotoa ile video, nimemwiga yeye. Yeye ana kiwanda cha nguo.
Kwa unaosema hivyo unawaambiaje?
Wafanye kazi, watafute pesa. Konde anafanya kazi, anatafuta pesa. Hana story. Sasa nyinyi ambao mna kundi kubwa ambao mnatumika kwa sababu moja au nyingine kwenda kumzima dogo kwa namna moja au nyingine, mmeshafeli. Mmefeli.
Attitude ni ngoma kali sana ambayo tumeisikia, lakini sasa hivi watu mashabiki wanaifananisha sana, wanasema kwamba Attitude na Waya Diamond ipi kali? Mzee wangu mzigo, ngoja nikutupie wewe hizi ngoma mbili, Attitude ya Harmonize na Waya Diamond, ipi kali?
Nakujibu. Ndani ya dakika 46 viewers YouTube. Jibu wewe. Laki?
Kwa hiyo Harmonize kali.
Subiri basi. 100,000. Dakika 46. Lisaa bado hapo. Viewers 100,000. Sasa mjomba, eh? Bado hujapata jibu? Twende mbele, twende nyuma. Siwezi kuiongelea nyimbo ya Wa kwamba ni mbovu. Hapana. Nikwambie kitu bro. Diamond na crew yake kubwa sana. Dogo Janja na crew yake ndo kama unavyomuona anakuja. Sasa uangalie Dogo anavyomsumbua blaza. Eh? Yaani wewe una watu 100 wanakusupport. Dogo na watu watano tu wanamsupport, lakini ngoma draw. Sasa jibu ndio bado. Kwa hiyo wajue, wafahamu, wakae wakijua huu muda wa Harmonize. Siwezi kuzungumzia Konde Gang, nazungumzia huu muda wa Harmonize ambaye amesubutu kutoka Wasafi na akamalizana nao na akafanya maisha yake na anafanya kazi. Kazi ni nini? Pesa. Sasa wewe ukilipwa sijui bando huko unaanza kupiga utumbo, ukipewa 500,000 unaanza utumbo, mnapewa magari kwenye sijui kwenye harusi huko sijui kwenye nini, magari ya watu hayo kama kopi tu wewe, yani unajua utawadanganya wapumbavu wapumbavu. Sisi ambao tunafuatilia muziki damu toka kipindi cha kina Awilo ndio tuko madogo majanja, lakini Awilo Longomba unajua naimba kipindi hicho, sisi ndio tunaselebuka selebuka unajua, au sio bana? Kwa hiyo mimi namuelewa vizuri Awilo, namuelewa vizuri Kofi, sio Kofi ndiye mjua leo au sio leo ni mjua leo. Hawa binadamu wa muda mwingi wanafanya mziki mkubwa duniani.
Harmonize kafanya na mwanamuziki mkubwa duniani kwa maana.
Amefanya na mwanamuziki, sio msanii. Maana kuna msanii na kuna mwanamuziki. Sawa? Awilo Longomba ni mwanamuziki, sio msanii. Msanii hata wewe bro, unavonyoja hapo ni msanii tosha. Hata mimi unavonyoja hapa mimi ni msanii tosha. Au sio? Lakini kuna usanii na mwanamuziki. Sawa? Yule ni mwanamuziki. Umeelewa? Afrika. Bara la Afrika na dunia kote. Awilo unamjua. Sasa Harmonize kupiga ngoma na Awilo, amesogeza ngoma yake hatua moja au nyingine. Kwa hiyo hata mzungu anavyomsikia, huyu si Awilo huyu? Huyu nani huyu? Harmonize. Who is Harmonize? Harmonize is Tanzania. Ah, okay. Anamwangalia. Kisa nani? Awilo. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake kwenye ile ngoma. Sawa? Harmonize ana nafasi yake, ila Awilo ndo ana nafasi kubwa ya kumfanya dogo awe na power kuliko pale alipo. Yeah.
Unahisi Attitude labda itaenda kuwa ngoma ambayo itaenda kutazamwa na watu wengi sana kwenye platform tofauti tofauti kuliko ngoma zote ambazo zilishawahi kutengenezwa na wasanii wa Tanzania kutokana na mapokezi yake vile alivyokuwa makubwa kwa wakati huu?
Yeah, mimi naamini hilo. Kwa sababu mapokezi si mapema tu tumeona. Kama nimekuambia ndani ya dakika 46, eh? Tembo kavuruga msitu mzima. Nini kinachoendelea? Eh? Hiyo yani hata lisali moja au siku mbili au tatu bado. Chukua hii. Tukutane Jumamosi.
Jumamosi.
So ya kesho? No, tukutane Ijumaa inayokuja.
Kwa hiyo Jumaa inayokuja nije hapa.
Ijumaa njoo hapa afu nitakwambia bro, umekiona nini huko kwenye mitandao? Vitu vinaonekana. Alafu tunajua sisi hatuna Swaga za kuongeza ongeza sijui viewers, sijui kuongeza ongeza umata umata, hatuna mambo hayo.
Kwani kuna watu wanaongeza kwani?
Ah, hujui bro? Haufahamu?
Wanaziongeza.
Si kidogo wanaongeza chachu ili waonekane. Au sio bwana? Au hilo swala wewe ulijui?
Kwa namba zinaongezewa.
Namba zinaongezewa, lakini kwa Konde wewe unaona kabisa vitu vyenyewe vina
Kwa kama 100,000 kule huku zinasoma ngapi?
yaani kama 100,000 kwetu sisi huku. Kwetu sisi hamna mambo ya
Yaani kama kule 100,000 na maana yake kama ni viewers milioni 1 inamaanisha ni 100,000 zimeongezwa.
milioni 1 kwa 100,000 tu. Ujanja ujanja. Ndio maana nakwambia kuna msanii na mwanamuziki. Msanii lazima utumie ujanja ujanja wako kuchukua viewers hapa, uweke hapa, upige simu hapa na hapa na hapa.
Kwa hiyo niambie Diamond na HARMONIZE msanii ni nani na mwanamuziki ni nani? Katika hao wawili.
Diamond na HARMONIZE, sawa. HARMONIZE ni mwanamuziki.
Diamond ni msanii.
Sana. Sana.
Kwa hiyo Diamond ni mjanja mjanja.
Wewe uoni? Au wewe uoni? Au wewe hujui? Sasa mjomba Mchumari amemnani hivi, Mkenya anaweza kasikiza ngoma? Shusha, anaweza kasikiza Mkenya? Eh? Ndani ya mwezi mmoja akatoa nyimbo zaidi ya 5, sasa zote zimeenda kapuni. Sawa? Jamaa akatoa albamu imeenda wapi? Eh? Mwenzake akatoa albamu imeenda wapi? Ujue twende mbele twende nyuma. Msitaki kufosi kuonekana wakubwa wakati Mwenyezi Mungu hataki tufanye hivyo. Anayekufanya uwepo hapo ni Mwenyezi Mungu. Uongozi wowote, sehemu yoyote, mafanikio yoyote, juhudi zako, lakini Mwenyezi Mungu ndiye amekupambania mpaka hapo ulipo, kwa sababu anakupa pumzi. Sasa wewe pumzi yako unataka kuifanya nini? Wewe ndio ujione mwenye pumzi peke yako hapa Tanzania au duniani. Yaani kila kitu wewe, kila kitu wewe, kila kitu wewe, kila kitu. Haya mambo ameshapita na wakati bro. Pambana na hali yako, huyu apambane na hali yake, yule apambane na hali yake, tukutane uwanja. Tupige show, inaendelea. Ukienda kupiga show wapi South Africa, sisi tunapiga show Congo. Ukienda Ethiopia, sisi tunaenda sijui Sudan. Ukienda Sudan, sisi tunaenda Oman. Ukienda Oman, hivyo. Au sio bana? Na kila mmoja afight mziki wake. Haya, okay, wanamwambia amekopi. Si ndio? Huo ni ushamba. Unajua? Unajua huo ni ushamba HARMONIZE? Msanii gani wa Wasafi amekopi? Kila kipande wamekaa kwenye maji wameweka maputo. Mbona tuongei? Vitu viko simple. Sijui ile video ya ZUCHU, sijui video ya nani, sijui ile nimeona wale jambo wametulia hivi kama HARMONIZE wametulia nini ile nikaona ah.
Kwa hiyo ile walimwiga HARMONIZE ile.
Ila idea HARMONIZE.
Ah?
Eh. Au sio? Sasa mbona Konde Gang haikusema ah, mbona idea umetuibia sijui nini sijui nini. Unaipata nyimbo ya ZUCHU. Sukari. Wewe unajua ile beat ya nyimbo gani?
Kwa hiyo ile beat ya HARMONIZE ile.
Ile beat unaijua? Isikize beat ya Kwangwaru.
Kwa hiyo ile beat ya ZUCHU.
Chukua beat ya Kwangwaru, alafu chukua beat ya Sukari. Toa sauti, alafu sikiza ile beat. Konde Gang imeongea nini? Eh? Kwa sababu gani? ZUCHU ni msanii mbichi na yeye anatumia ubunifu kupitia mablaza ili aweze kukaa sehemu za mablaza. Hivyo vitu vipo. Yeye kakopi vitu vingapi kwa ALIKIBA? Eh? Kakopi vitu vingapi kwa K? K alikuwa anaongea? Ndio maana Mwijaku anakuambia ukitafuta brandi nzuri, balozi wa brandi Tanzania, tukisema tuifikishe kwenye nchi za wenzetu, twende mbele, twende nyuma. Brandi ambayo haina skendo, brandi ambayo haina mambo mengi, brandi ambayo inajielewa, brandi ambayo inaheshimu, brandi ambayo mziki ukitoka unaishi kwenye masikio maisha, mziki maisha marefu. Tumtoe kwanza HARMONIZE. Sawa? Kuna ALIKIBA na huyu mjomba. ALIKIBA si ndio kitambo? Lakini toka ALIKIBA ameanza kuimba na nyimbo yake ya Cinderella. Sawa? Akaja hapa katikati na 2000 na ngapi akatulia kama miaka mitatu hivi. Yaani akatulia tu. Jamaa anafanya vurugu vurugu zake huko.